Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview. Nipo na mmoja kati ya wana location, namaanisha wapiga picha ambao by the way wamekuja na creativity ya kwao binafsi, wamekuja na mambo yao tofauti na yale ambayo tuliyazoea, na picha zao zimekuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, walio wengi wanazipenda. So siku ya leo nimewaibukia huku location ambapo wanapiga picha ambazo wanapangilia hivi punde kuharibu mitandao ya kijamii. Hii ni Alobo Vibes TV. Ungana nami mwanzo mwisho, endelea kuikumbatia Alobo Vibes TV, lakini pia hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote kiganjani, kuzipata zote ndani ndani, kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Mambo uko poa?
Poa. Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Yako poa.
Kwa majina wanakutaga nani?
Flower.
Flower. Poa. Kabla ya yote Flower, watazame watazamaji wa Alobo Vibes TV alafu uambie neno lolote.
Nawaambia tu wazidi kutusupport kwenye kazi yetu.
Right. Asante sana kwa hilo.
Yeah.
Labda kwa Flower, sawa. Flower alianza lini kupiga picha?
Nimeanza leo hivi.
Leo.
Kwanza nakuja kutambulishwa.
Okay, umekuja kutambulishwa kwenye kundi ya
Ya African Talent.
African Talent. Okay, asante sana. Na kabla ya kutambulishwa hapa, sawa. Flower, wewe ulikuwa ni mpiga picha hapo kabla?
Amna.
Hapana. Kazi umezianza leo.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kumwongelea mpiga picha mmoja ambaye unampenda sana hapa Tanzania, lakini pia ukiachana Tanzania hapa nyumbani kwetu namaanisha kambini, sawa. Yupi mpiga picha ambaye anakushawishi sana wewe, picha zake unazipenda sana?
Amna, ni hao watu wa African Talent ndio picha zao ndio zinanishawishi.
Okay.
Yeah.
Unapenda sana picha ambazo African Talent anazipiga by the way.
Yaani.
Okay. Na baada ya kuingia huku, sawa. Nini tegemeo la Flower? Flower ana malengo gani na kazi ya kupiga picha?
Malengo. Yaani sijui niseme aje.
Okay.
Ha?
Unatamani kufika wapi kupitia picha ambazo unazipiga?
Yaani natamani niwe
Siku moja uje kuwa mkubwa, uje kuwa star.
yaani niweje kwa star paka ambia mimi nije kuwa na jina.
Okay, kupitia picha.
Yeah.
Lakini kwa asilimia kubwa dada zetu mmekuwa mna power sana, mna nguvu, mnapoingia kwenye mitandao ya kijamii mnakuja na nguvu kubwa, walio wengi wanapenda mnachokifanya. Lakini kinachoharibia kwa asilimia kubwa dada zetu mnapoingia kwenye sanaa ni wanaume. Ina maana wanaume wengi, mahusiano mengi, sawa, kwenye kazi. Okay? Labda kwa upande wako wewe, tutegemee utofauti upi na wale wapiga picha ambao tuliwaona before na ambao umewakuta wewe kwenye masuala haya ya mitandao ya kijamii?
Sijaelewa, nieleweshe kwa vizuri.
Nataka kumaanisha Flower, umeingia kwenye kazi ya kujishughulisha upigaji wa picha, sawa? Umeingia kwenye masuala ya wanamitindo, okay? Dada zetu wengi sana wameingia kwenye hizi kazi, lakini kwa asilimia kubwa hawakufikia mafanikio yao, isipokuwa kuwa na wanaume wengi, sawa, namaanisha walianza kuingia kwenye mahusiano kwa asilimia kubwa. Leo yupo na mwanaume huyu, kesho yupo na huyu, kesho yupo na huyu, akaja yani unakuja kustuka ushapotea kwenye ramani ya kazi yako ya wanamitindo, ushapotea kwenye kazi yako ya umodo, ushaona. Kwa asilimia kubwa unabaki ni wewe tu na wanaume. Labda kwa Flower, sawa, tutegemee Flower atapambana na kazi yake au Flower amekuja kutafuta soko ya wanaume?
Amna, nitapambana.
Okay, utapambana na kazi, utaleta utofauti na wale ambao wamekutangulia, au sio?
Yaani.
Mimi nikutakie kazi njema bwana.
Asante.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida.
Mm. Eh.
Kabla yote natamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Bigi.
Bigi.
Mm.
Poa. Bigi, watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu waambie neno lolote.
Mimi niwashukuru tu kwa kuweza kuhudhuria hapa.
Okay. Shukrani sana.
Mm.
Yeah. Tunapenda kazi yenu by the way, ndio maana tumekuja kuhudhuria hapa ambapo mmekuja kutisha ile kinoma noma. Kwanza mmependeza bwana.
Asante.
Okay, poa. Tuanze na mavazi, sawa? Tunaelewa ni creativity kubwa sana. Labda kwa upande wako wewe, Bigi kama Bigi, imegharimu bei gani juu mpaka chini?
Juu mpaka chini. Mimi sifahamu hadi wakundu wanafahamu.
Okay, wakuu wa African Talent ndo anajua hivyo vitu.
Mtindo. Mimi sijui.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni kingaliki mgeni tu.
Okay.
Mm.
Kwenye kazi ya upigaji picha bado mgeni.
Eh.
Right. Labda Big, wewe baada ya kuingia kwenye kazi ya umodo, sawa? Yupi mwana mitindo ambaye hapa nyumbani kwetu au Tanzania ambaye anakukosha sana sasa, picha za jamaa anatisha sana, mimi natamani nije kuwa kama yeye bwana.
Ni Africa Talent hivi.
Okay.
African Talent inakukosha sana. Okay.
Yaani inaniua sasa.
Inakuua sana. Poa. Na tukikupa dakika 2 sawa za kumjua Big ni nani? Unafafanua vipi issue Big ni nani?
Bigi. Bigi
Yeah. Ni mwanamitindo?
mwanamtindo.
Okay.
Na
Na nyumbani Big anaishi na nani?
mimi naishi na mama.
Okay. Baba wapi?
Baba hayupo.
Hayupo. Hayupo, ashafariki dunia au amesafiri?
Ashafariki.
Pole sana mzee. Pole sana. Sawa. Natamani kujua pia, sawa, upande wa Bigi. Paka umeingia kwenye masuala ya wanamitindo. Wazazi wako wana taarifa? Au tuseme mama ana taarifa?
Na leo hivi alijua.
Alijua mama. Kauli hipi ya mama ambayo alikwambia baada ya wewe kumfikishia taarifa, mama mimi nataka niwe mwanamitindo bwana?
Alifurahi tu akasema ni wewe tu.
Okay. Na vipi kuhusu shule Bigi?
Shule. Anaendelea na shule na kuna pigwa picha.
Right. Okay. Jambo jema sana bwana. Mimi nawatakieni tu kazi njema, lakini pia nawapeni baraka zangu zote kwa sababu najua African Talent mnatisha sana.
Asante. Tunatisha
Au sio? Kinoma noma. Mimi nakushukuru sana baba, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tupo huku ambapo African Talent wamekuja kukiumanisha ile kinoma noma. Ni moja kati ya peji ambazo nilipata time ya kuzitembelea nikakutana na picha za kutosha, okay? Nilipenda wanachokifanya by the way. Na wewe unaweza kuchukua time yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV japo dakika 3 au 5 kuwacheki hawa madogo kwenye mitandao yao ya kijamii, wanafanya kile ambacho kinastahili, au sio? Hii ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chopole 121 Honest Sniper Alobo Vibes TV ambaye ana masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe hapo chini ili kuzipata zote kiganjani, zote breaking news, zote habari. Naitwa Mwanamboka _255.